Mfuatiliaji wa Arusha TV, kuna habari ambayo imeleta utata sana katika vyombo vingi vya habari na pia ndani ya Arusha na ndani ya Tanzania kwa ujumla kuhusiana na habari ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Habari hii ilikuwa ikihusiana na kutokuonekana hadharani kwa muda wa wiki mbili, na pia habari nzima ilikuwepo ni wiki mbili zimepita tangu mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kutokuonekana hadharani katika shughuli zake kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Makonda mkuu wa mkoa hakuonekana kabisa ndani ya wiki mbili mpaka hivi sasa. Wengi wamekuwa wakiingiwa na hofu sana, basi wengi wakiwa wanasema mkuu wa mkoa yupo wapi? Na pia kuhusiana na habari hiyo, wengi wamesema kwamba kulikuwa na tetesi ambazo zilikuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusishwa kwa mbunge wa Arusha mjini ambapo anajulikana kwa jina la Mrisho Mashaka Gambo, ambaye amezushiwa kwamba yeye ndiye aliyemwekea sumu Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, ambapo kulikuwa na habari ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikisema breaking news, hali ya kiafya ya Makonda sio nzuri, nimepewa taarifa kuwa amewekwa kwenye mashine ya kumsaidia kupumua. Makonda anaendelea kupatiwa matibabu nchini Afrika Kusini baada ya kula chakula chenye sumu. Hata hivyo, mbunge wa Arusha Gambo anatuhumiwa kuhusika na tukio hilo. Basi akaandika sad. Basi hiyo ndo habari ambayo ilikuwa ikimuhusisha mbunge wa Arusha mjini ambapo ni Mheshimiwa Mashaka Gambo. Basi wengi wamekuwa wakimtuhumu na pia wengi wamekuwa wakimlaumu sana Mrisho Mashaka Gambo, lakini habari mimi ni kunyambulie ama nikuchambulie msikilizaji ama mfuatiliaji wa Arusha TV ni kwamba historia ni hivi: kati ya mbunge wa Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ni hivi, ni kwamba walikuwa marafiki wa muda mrefu sana, pia walikopo ni watu machachari, watu ambao wanapenda kuleta ushindani, na pia kama kauli mbiu ya Mrisho Mashaka Gambo anasema yeye ni mtu wa bato, kwa alikopo ni mtu wa bato. Wengi huyu alioandika hii story alikopo akijaribu kulinganisha watu wake na watu wa Mrisho Mashaka Gambo, kwa sababu wengi walijua kwamba Mrisho Mashaka Gambo ni mtu wa karibu sana kwa Paul Christian Makonda, so kwamba yeye ndo angeweza kumwekea sumu mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini historia ni moja tu ama jibu ni moja tu ambalo tumepata kwa vyanzo vikuu kutokea mkoani Arusha, ambapo tumepata kwa mheshimiwa katibu tawala wa Arusha ambaye ni Mheshimiwa Masele Musa, ambapo ametoa taarifa hiyo ya kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha yupo katika mapumziko ama yuko likizo, na pia likizo hiyo wakazi wa Arusha imewapa utofauti kidogo, imewapa mashaka kidogo kuhusiana na likizo hiyo. Wengi wamesema kama yuko likizo, kwa nini yeye mwenyewe asija hadharani akaongea kwamba nipo likizo, ama kwa nini katibu tawala asingesimama katika hadhara na kuzungumza kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo likizo? Kwa nini asisimame na kusema hivyo? Imekuwa ikiwachanganya wananchi wengi wa Arusha. Basi ngoja nikuwekee vyanzo halisi vya katibu mkuu wa mkoa wa Arusha.
Mkuu, kuna taarifa ambazo zinaleta utata kwenye mitandao ya kijamii, tukasema tupate ufafanuzi kutoka kwako kuhusiana na hali ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda.
Kwa kweli sijui chochote.
Yuko ofisini?
Hapana, mimi najua yeye yuko likizo, mimi sijui chochote. Najua yuko likizo basi.
Na labda likizo yake kiutaratibu za utumishi wa umma, watu labda wapate ufafanuzi ili unaposema hujui chochote wasije wakaona labda kuna kitu unachokifahamu. Mtu anapokuwa likizo ni jukumu la katibu tawala kufahamu.
Sijui chochote. Sijui chochote.
Okay, labda baada ya hizi taarifa labda umechukua hatua gani kujua chochote?
Sasa mimi sijui chochote. Siwezi kuchukua hatua kwa kitu ambacho sijui.
Na baada ya hili sasa mimi kukuuliza, kuna hatua yoyote unaweza ukaichukua
Kuhusu nini?
Hasa kuhusiana na afya yake,
Kuhusu nini?
afya yake binafsi?
Sasa mimi siwezi kusema chochote, sijui chochote. Yeah.
Na ya mjawasiliana akiwa likizo, labda kufahamu lolote ya jinsi anavyoendelea?
Sijai. Nakushukuru sana.
Basi mfuatiliaji wa Arusha TV, usiwe unafata habari ambazo hazijakamilika. Basi hiyo ndiyo jibu kamili kwamba mkuu wa mkoa yupo likizo. Hizo ndo habari, labda kama kutakuwa na habari zingine kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Arusha, basi tutakujulisha hapa hapa ndani ya Arusha TV Online. Jina langu naitwa Sales Nicodemus.